Ndugu zangu, serikali imeweka kipaumbele namba moja kwenye elimu. Tumeongeza bajeti kutoka bilioni 265 mwaka 2021 hadi bilioni 457, ongezeko la asilimia 72. Lengo ni kuongeza juhudi katika swala zima la elimu, kwa sababu tunatambua fika kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha, elimu ndiyo itakayomwezesha kila mmoja wetu kuweza kujikomboa, kujiondoa kutokana na umaskini unaotukabili. Kwa hivyo tumeanza na ujenzi wa miundombinu. Kama tulivyosikia hapa katika skuli za msingi hapa Fuoni, madarasa 24 tu yalikuwa yanachukua watoto 3400 na kitu. Hauwezi kuwafundisha watoto wakiwa katika wengi kiasi hicho katika darasa moja. Kwa hiyo tukafanya kwa makusudi kuileta skuli hii ya mfano hapa ili iweze kuanza kutatua tatizo hilo. Na niliwaambia Wizara ya Elimu tufanye kwanza majaribio, ijengwe jengo tulione kama linatufaa, basi tutajenga mengine mengi kama haya. Kwa hivyo leo niko hapa na skuli hii nimetaka niifungue mwenyewe ili niione. Na mimi nimefurahi kwamba skuli hii ina viwango, skuli hii inatufaa sana, kwa sababu si tu ndani humo kuna madarasa yatakayopunguza idadi ya watoto wetu katika kila darasa, lakini vile vile kuna maabara humu ndani, maabara ya kisasa kabisa. Mimi sikujua kama hata skuli za msingi zinakuwa zina maabara, ndio nimeona leo humu ndani. Kwa hivyo kwa kweli nawapongeza waliofanya kazi hii, na kwa kweli kiwango cha elimu hapa kitakuwa kizuri. Lakini tuna maktaba humu ndani, halafu tuna kompyuta, chumba cha kompyuta cha kisasa, kompyuta za kisasa. Watoto wetu wa skuli ya msingi wakianza kujifunza kompyuta mapema, tuna uhakika watakwenda na wakati wa dunia ilivyo sasa. Kwa hivyo nimefurahi sana kuliona jengo hili, na wapongeza sana wakandarasi wetu, na wapongeza wote waliosimamia wakiwemo ZBA, mmefanya kazi nzuri, asanteni sana. Na kila siku nasema tutaendelea kujenga uwezo wa ZBA ili waweze kutusaidia zaidi. Niliwaambia ndugu zetu hawa wa Rock, kama mtatujengea skuli ya mfano tutaridhika nayo. Tuko tayari kuingia na nyinyi mkataba mtujengee skuli kama hizo 20. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kutizama hiki kitu kinafanana na ninachotaka. Nimeridhika. Hichi kitu kizuri kinajengwa kwa muda mfupi. Hawa ndugu zetu wamejenga hii kwa miezi 5. Ingekuwa sisi tunajenga kwa matofali yetu hapa miaka 2. Tunataka vitu vinavyokwenda kwa wakati kama hii. Kwa hivyo sasa tutakaa tukubaliane kuingia mkataba wa skuli mpya 20 za namna hii.